Karibu sana.
It's okay?
Yeah.
All right, okay. So, how long has he been a Finca client?
Mwaka huu mmoja tu ndo naendelea nao.
1 year.
How long has he had this business?
Huu ni mwaka wa tatu, mwaka wa tatu.
This is my third year.
And what did he do with the Finca loan?
Kwa Finca nilijaribu kuboresha biashara kwa kuongeza mali zinazopatikana na nyingine ambazo ziko store.
With the Finca loan, I added more stock to this shop and another one.
Okay. And how much did he borrow last time?
I borrowed 15 million.
Nilichukua shilingi milioni 15.
And how long does it take him to turn over that 15 million shillings worth of stock? How long does it take before he's sold it all?
Kwa sababu hiyo mchanganyiko wa mali ambazo zipo kila siku huwa tunajaribu kuziongeza tu pale zinapopungua, tunajaribu kuongeza.
Since the demand for the equipment I keep here is high, I don't wait until the stock is empty. The moment I notice some of the items are almost gone, I add more stock.
Hatuna muda maalum wa kusema hiyo mali imeisha.
Okay, what's the best-selling item in this store?
Kwa jinsi ambavyo mali zilizoko hapa zinazo, kwa mfano haya masufuria, chupa za chai,
Almost everything here is a hot pick. The hot pots and pans and color hangers go quickly. Most of this stuff gets sold in the market pretty quickly. I think that if I had other stuff, it would go quickly in the market too.
mahenga haya ya nguo unayoyaona kule.
Yeah.
And how about his lowest day of sales?
Unajua siri ya hii biashara, mara nyingi ukishakuwa na mali huwa hushuki sana.
Usually it depends on the stock I have in the shop. It's always changing.
Kwa hiyo kinachoangalia sana ni je, uko una mali za kutosha.
The minimum I can make on a bad day is $300.
Lakini nikirudi kwenye kujibu swali lako, nafikiri shilingi 400,000 hapo ndio unakuwa umeshuka kabisa, unajua hapa.
Who is more difficult to bargain with on the price, the Indians or the Chinese?
Kwa kweli hawa kwa ujumla huwa hawana mambo ya kujadili.
Usually neither are easy to negotiate with because they all fix the price depending on the rate of the dollar. But I think the Indians can understand me rather than the Chinese.
Wakishapanga bei wao wanasema wanaenda na rate ya dola. Huwa hawana mpango wa kusema labda tukae chini tupunguze, hapana.
What's the biggest challenge he has to grow the business, make it more profitable?
Yeah, asante sana. Ni kweli kwamba changamoto ambayo nakabiliana nayo kwa sasa hivi bado inaonyesha kiwango cha mtaji bado yani mtaji bado unasumbua.
I think the main challenge is capital. There are a lot of items people ask for when they come but that I don't have because of a lack of capital.
So how does he feel about the service from Finca that he's been receiving? What does he like? What does he not like so much?
Kwa kweli kitu ambacho kinanifurahisha Finca, kwa sababu baada ya kuingia mara ya kwanza pale nilipata tangazo pale linaonyesha kwamba wanaweza akashughulikia mkopo wako kwa muda wa wiki moja.
I like, first of all, that the process to secure loans is good. It's speedy. The first day I visited Finca, I got the flyers that clearly indicated that you get a loan within 1 week, and I got a loan within that time.
Na kweli nilivyoingia pale nafikiri mkopo wangu ulipatikana kwa haraka sana.
I like Finca because when it comes to collateral, Finca doesn't insist you need to bring a house lease or notes to get the loan.
Hicho ndio kitu ambacho kilinifurahisha kwa ujumla.
What I don't like as much is the interest rate. If the interest rate can go down a little bit, I believe that Finca is the right place for small business people to get the working capital.
Kitu kingine ambacho kidogo nimeona kimenitia wasiwasi kidogo ni swala la riba.
So is Finca the only lender he's worked with, or has he borrowed money from others before?
Mimi nilianza na NMB.
Once I got a loan from NMB.
Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda hivi,
Some of my friends told me about Finca since it was in my area, so I decided to come to Finca.
baada ya kuja kupata ripoti kwa marafiki zangu kwamba kuna Finca ipo Magomeni inatoa mkopo, nikajaribu kuwafuata nikawauliza, je, kama nina mkopo sehemu nyingine mnaweza mkanikubali?
I explained clearly that I had a loan with NMB when I wanted a loan from Finca, and the loan officer said they would have to see if you can service both loans at the same time. So I met with the loan officer, we talked about it, and I got a loan. The main challenges will be this business needing lots of capital.
Na kweli waliniambia kwamba wanaweza wakanikubali.
There's a lot of items which I need but are not here, and this is the reason I need more loans.
Kwa hiyo nikaamua kuingia kule. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mkopo NMB.
If there is one place where I can get enough capital, I'd like to stay with that one.
Yeah.
So do people pay him cash, or does he have to sell on credit to some people?
Wengi mimi huwa nawauzia cash. Kwa hiyo ni wachache sana unaweza kukuta labda mtu 20,000, 30,000, 40,000 au ni wanahesabika, si wengi, ni wachache walio.
My business only takes cash. Sometimes for regular customers, I let them take the item and pay the balance later, but most of the time, it's cash.
Kwa hiyo mara nyingi huwa tunauza cash.